Ukarabati, ujenzi wa wodi mbili, vifaa vya kisasa pamoja na gari la kubebea wagonjwa kwa kituo cha afya cha Kifula kilichopo wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro imekuwa ni faraja kwa wakazi wanaoishi katika tarafa ya Ugweno na maeneo ya jirani kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Wakizungumza na TBC, baadhi ya wakazi wamesema kwa sasa watapata huduma za afya karibu na hivyo kupunguza adha ya kwenda hospitali ya Usangi kufuata huduma, jambo lilokuwa likihatarisha usalama wa afya ya mama na mtoto pindi wanapoenda kujifungua.
Kukarabatiwa majengo haya kutamaliza changamoto, kwa sababu mama na mtoto walikuwa wanateseka kutoka hapa kwenda mpaka Usangi. Kwa maana hiyo ni kwamba wengi walikuwa wanajifungulia njiani. Kwa maana hiyo watajifungulia hapa, hawataenda umbali mrefu.
Katika hospitali yetu. Wamama walikuwa wanateseka kwenda Usangi, wanabeba kuni, wanaenda kukaa kule muda mrefu, wanatumia muda mrefu, na hali ya mazingira ilikuwa sio nzuri kwa sababu ya hela, walikuwa wanapata shida kukaa kule muda mrefu.
Na tulikuwa hatuna gari la wagonjwa, lakini sasa hivi tumeona hili gari la wagonjwa litatusaidia sana pindi huduma ile muhimu itakapokosekana hapa, basi tutapata huduma muhimu. Kwa mfano, kuwatoa wagonjwa hapa kuwakimbiza KCMC ilikuwa mpaka tukodishe magari, na mara nyingine unaitafuta hiyo huduma hata ya gari unako.
Awali akitoa taarifa ya msaada huo, mwenyekiti wa mfuko wa maendeleo ya wananchi wa tarafa ya Ugweno USDTF Yasin Mringo amesema vifaa na ukarabati wa kituo hicho umegharimu kiasi cha shilingi milioni 740 ambapo utaboresha zaidi huduma za afya kwa wananchi wa tarafa hiyo.
Tumeridhika na tunapenda kuwaambia rasmi kwamba zoezi la kwenda kujifungua Usangi kwa kubeba kuni limekwisha baada ya kupata chumba cha upasuaji cha kisasa, chumba cha ultrasound cha kupima na ultrasound ya kisasa pamoja na gari la wagonjwa ikitokea. Ndugu mgeni rasmi, kwa kweli
Niahidi tu kuwa ofisi yangu itafanya kila juhudi kuongeza wataalamu katika kituo hiki kadiri tutakapokuwa tunapata
watumishi wapya,
tukizingatia mahitaji ya watumishi wa afya katika halmashauri yetu kwa ujumla.
Akikabidhi majengo, gari ya kubebea wagonjwa pamoja na vifaa tiba, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema iko haja kwa kituo hicho cha afya kuwa hospitali kamili, kwani tayari imekidhi vigezo vya Wizara ya Afya.
Electrics tunawashukuru sana kwa mchango wenu, kwa sababu gari hii wakati huu tukisubiri mchakato ukamilike wa hii kuwa hospitali utatusaidia kutoa wagonjwa nyumbani kuwaleta hapa wapate huduma, lakini pia kuwatoa hapa kwa zile huduma ambazo itaonekana zinahitajika mahali pengine kuwapeleka huko kwa urahisi. Kwa
Na chao kikubwa ilikuwa tunafanya vitu hata kama sio vikubwa, lakini serikali haitambui. Waliniambia tukiwa kwenye jengo hili hapa ndani, ahadi yangu ilikuwa ni kwamba yaani kuwatambua ni wajibu wetu, na naamini wanaona.